Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Ninafurahi kuwaona wanaume. Basi tumpigie Mungu makofi mazuri sana. Now, jambo la kwanza, umeumbwa kufanikiwa. Nataka uamini kwamba umeumbwa kufanikiwa. Tamka, nimeumbwa kufanikiwa. Sema kwa sauti, nimeumbwa kufanikiwa. Mfumo wa maisha yako ni ishara ya kwamba umeumbwa kufanikiwa. Angalia mwili wako ulivyo. Damu inatembea ndani ya mwili wako, ndani ya mishipa ya mwili wako. Damu inatembea. Damu ikisimama unakufa. Moyo wako unadunda, unafanya kazi. Moyo ukisimama umekufa. Maana yake ni kwamba chochote ambacho unacho lazima kifanye kazi. Sema lazima kifanye kazi. Masikio yako yanafanya kazi, ndio maana unasikiza siku ya leo hapa nilipo, unasikia. Sikio likiziba kuna maumivu unayapata. Macho yasipoona sawa sawa, kuna namna unakosa utulivu, unakosa amani. Maana yake ni kwamba kila kitu chako lazima kiende. Mfumo Mungu aliyokuumbia, amekuumba kufanikiwa. Sema nimeumbwa kufanikiwa. Kitabu cha 3 cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 2. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Wewe umeumbwa kufanikiwa sio kwenye jambo moja, lakini katika mambo yote. Sema mambo yote. Mambo yote. Umeumbwa kufanikiwa. Jambo la pili, Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe. Sema Mungu anataka nifanikiwe. You see, tuna mtazamo fulani usiokuwa mzuri ambao umewafanya watu kumkimbia Mungu na kwenda kutafuta mafanikio kwenye uchawi, kwa sababu hawaamini kama Mungu anataka wafanikiwe. Kwa bahati mbaya wako mpaka watu wapo kwenye injili, wapo kanisani na bado wanaenda kwa waganga. Ni kwamba shida ufahamu wao hauko sawa. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anafurahia kuona umefanikiwa. Zaburi ya kwanza na mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na mstari wa 3. Anasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mungu anasema kila unalotenda litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila unalotenda lita. Sogeza tu huku, sogeza to this side dada, sogeza kiti this side. Kila alitendalo lita. Nyakati wa pili sura ya 20 na mstari wa 20. Anasema, akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Maandiko yako mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi kwa mtumishi wa Mungu Nabii Nyakia. Mungu anataka ufanikiwe. Na Mungu anataka ustawi. Sema Mungu anataka nistawi. Sema Mungu anataka nistawi. Nisikilize, kuna kitu nataka upokee usiku wa leo. Na kama kitazama ndani yako, maisha yako yana change. Mafanikio hayatokani na kazi unafanya, yanaanza na ufahamu. Kama usipoona kufanikiwa, hata upewe bilioni 100 zitaisha. Ngoja nikwambie. Mtu ambaye ana capacity, ana uwezo wa kuhandle milioni 100, ukimpa milioni 1 ataizalisha itakuwa 100. Mtu ambaye uwezo wake wa kufikiri ni wa kuhandle milioni 1, ukimpa 100 atapoteza 99, itabaki 1. So mafanikio ya kwanza sio kupata mali, ni kupata ufahamu. Na kama haujui kwamba Mungu anataka ufanikiwe, ni rahisi kumkimbia Mungu na kwenda kwenye uchawi na ushirikina. Mungu anataka ufanikiwe. Nasema Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe. Wale ambao ni wakazi wa maeneo haya wanafahamu hapa palikuwa pana baa ya makuti. Wangapi wanaikumbuka? Na imekaa miaka 16.
Lakini tulipokuja ndani ya miaka miwili pana jengo kama hili hapa. So limetokea wapi? Halikushuka toka Marekani. Hii huduma haina mzungu nyuma yake ambaye anatupa funds kila mwezi, hayupo. Chunguza, hayupo. Hakuna mzungu Mwakisunga, hayupo. Wewe unafahamu? Hakuna mzungu. Why? Kwa sababu ndani yangu ninajua Mungu anataka nifanikiwe. So popote ninapokanyaga naenda na imani hiyo kwamba Mungu anataka nifanikiwe. Na ndio maana ndani ya hii nchi ambayo wanasema hakuna hela, tunafanya miradi na inafanikiwa. Tanzania hii hii yenye ugumu na ukame, kuna kina Shirima wanamiliki magorofa. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini wao usitoboe? Kuna namna ambayo kwanza adui anapiga ufahamu. Unaanza kuona mimi ni maskini. Ukishajiona mimi ni maskini, chochote unafanya unaanza kufanya kwa unyonge, kwa sababu hujiamini, kwa sababu hujikubali. Na shida ni hii, ukishajiona ni maskini unahisi kudharauliwa, hata kama mtu hajakudharau. Nimewahi kuona tunaenda sehemu na mtu, tunafika kuna viti vimekaa vizuri sehemu, niko naye, nimeambatana naye, tunaenda pamoja. Maana yake mimi nimekaribishwa, naenda na mtu, maana yake ana heshima niliyopewa. Tunaenda mahali anaacha viti vizuri, anatafuta viti vya ovyo, kwa sababu ndani yake anahisi astahili kuwa pale. So shida ya kwanza ni kichwa. Sema ni kichwa. Sema ni kichwa. Utajiri, mafanikio, majengo yapo kwenye kichwa na sio kwenye mikono. Wako watu ambao wameshika mabilioni ya hela. Kuna jamaa mmoja yuko Arusha. Jamaa alipiga kwenye madini 1 billion, bilioni moja, bilioni. Kazi aliyoifanya ni kuwa superstar wa bar. Alikuwa anakuja Dar hapa, anaenda Club Masai pale, anaalika wasanii kina Chege kina nani, anawanywesha pombe, pombe za kutosha, bili kwake. Tunapoongea leo hana 10,000. Kakata bilioni imeisha, hana kiwanja cha miguu 10 kwa 10. So shida ni kichwa. Sema shida ni kichwa. Sema shida ni kichwa. So nataka ufahamu ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka ustawi, na Mungu anataka kila unalolifanya lifanikiwe. Ndio maana kuwa kanisani si kupoteza muda. Kuwa kanisani ni kuwa karibu na baraka. Ni kuwa karibu na Mungu ambaye hata kwambia toa mwanao, oh, mfanye mama yako awe chizi, chinja mtoto wako, sijui toa kafara ndugu zako. No, Mungu hahitaji utoe kafara mtu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, alishakuwa kafara, huhitaji kafara nyingine. Sema amina pale. Sema amina ya nguvu pale. Exactly. Mungu ndio anayetoa nguvu ya kupata utajiri. Kumbukumbu sura ya 8 na mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata. Sasa shida inakuwa hapa. Watu wakisoma hili andiko wanafikiri kwamba utajiri utatokea tu. Anaposema nguvu ya kupata anamaanisha wazo. Sema wazo. Sema tena wazo. Mungu akisema nguvu ya kupata anamaanisha hakuna utajiri hewani, upo kwenye vitu. Na utajiri wa kwanza ni ufahamu. Akikupa ufahamu umefanikiwa. Cha pili ni ujasiri wa kuweza kutumia huo ufahamu. Cha tatu mahusiano. So lazima ujue wazo, ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuweza kuhamisha wazo kuwa kitu halisi ni nguvu ambayo watu wengi hawana. Kila mmoja hapa anawaza. Jinsi ulivyovaa ulifikiri, ukaangalia okay, hii na hii inaweza ikaenda, ukavaa. Kuwa hapa umefikiri. Lakini wengi hatuwezi kuhamisha mawazo kuwa kitu halisi. Nilikuwa kwenye huduma kwa miaka mingi tu na nikawa napitia struggle. Yaani kwanza kupata mialiko ni ngumu. Mpaka Nyakia akuite uje uhubiri, sio mchezo. Bwana asifiwe. Injili unayo lakini mialiko hakuna. Nikawa na struggle na struggle na struggle na familia na nini, lakini baadaye siku moja nikaenda kwenye huduma mahali fulani, nilialikwa na mzee Mwingira, Apostle Mwingira. Nikawa nimekalimani, sikuwa mhubiri, nimemkalimania mhubiri.
Na wakati jamaa anahubiri pale madhabahuni akasema, usijiangalie kwa unyonge, una kitu cha ukuu ndani yako. Mimi namkalimania, yeye anasema Kizungu, mimi nasema Kiswahili. Lakini alipokuwa anasema yanapita kwangu, sababu sina tafakari ili nihamishe, yakaanza kuingia kwangu. Aha, kumbe shida yangu najiangalia kwa unyonge. Kuna uwezo ninao lakini siutumii kwa sababu najiangalia kwa unyonge. Nilipotoka pale nikasema kuanzia leo sitakuwa maskini. I made a decision kwamba from today I will never be poor. So nikaanza kuamini mawazo yangu. Baada ya maombi nikapata idea kwa mara ya kwanza, nikafikiria kiatu. Nikachora kiatu. Nikatafuta mafundi, hawa mafundi hawa wagosi. Wagosi. Nikaenda kwa mgosi mmoja, nikamuonyesha design nimetaka ya Travolta. Akaniambia tunatengeneza. Akaifyatua, nikaona kuna hali sielewa. Akafanya nyingine. Baadaye nikachukua kile kiatu size yangu, nikakipiga picha. Baada ya kupiga picha, nikatafuta mtu fulani ambaye anaweka lebo. So nikatengeneza hizi nini wanaingiza soli za ndani zile. Nikaenda nikapiga lebo, nimeandika Nick Shaboka. Kaandika jina langu. Baada ya hapo nikapiga picha, nikaposti mtandaoni. Nikasema Travolta, nikapanga bei 70,000. So mtu wa kwanza akalike, pastor, umeanza unauza viatu vya lebo yako. Napata, naomba pea 2, naomba pea 4. Nikaanza kuuza viatu mzee baba. Idea ilikuja na nikatembea na chapa ya Nick Shaboka kwa muda mrefu. Tuliishi na huyu mama, tulikula hela za viatu ndugu yangu. Mgosi anafyatua, mimi nauza. Mgosi ananiuzia 25,000, mimi nauza 70. Ni wazo lilikuja. Na tunapoongea siku ya leo, hii podium ni idea yangu. Hii ni moja ya kampuni yangu inafanya. Iki hapa. Makapu haya ya sadaka haya mtatoa sadaka baadaye. Hayo makapu mnatumia ni idea yangu. Mtanzania mwenzako. I thought. Sasa kwa nini haya yanafanikiwa? Kwa sababu niliamini katika Mungu na nikaamini mawazo Mungu amenipa kwamba yanaweza kubadilisha maisha yangu. Nikawa nafundisha magrupu ya vijana, nafundisha mahusiano kwenye magrupu, magrupu yanajaa watu 400, watu 600. Mafundisho sasa post unafundisha mafundisho mazuri. And I was like, kwa nini ya mafundisho yasiwe kitabu? Nikayageuza, nikapeleka kwa mtaalamu akatengeneza kitabu, nikafyatua kitabu, nikaanza kuuza vitabu. Vitabu peke yake nilipata 5 million kwa haraka chap, yani chap chap, milioni 5 ikatokea hivi. Si unanielewa? Sasa si kama kwa sababu wewe unajua wewe ni mchungaji watu wanakujua, hata wewe kuna watu unawajua. Ndio maana nikwambia mafanikio makubwa pia ni mahusiano. Mahusiano, unaishije na watu? Shirima leo anaongea kwenye madhabahu ya moto. Kwa nini? Mahusiano. Ni si kwa sababu ni Mchaga, no, mahusiano. Anajua jinsi ya kuishi na watu. Sasa wewe unakuwa mtu ambaye sehemu yote ukihamia, ngumi mkononi, bangi mtu, cha pombe. Sasa utafanya biashara wapi? Lakini pia mafanikio makubwa zaidi chini ya hapo ni uaminifu. Na hiki ndicho Watanzania tumekosa. Uaminifu. Watu wengi ni wepesi sana kukubali kupokea hela ya mtu na anajua hana ambacho unatafuta. Wazee wa winga, ukipiga simu Kariakoo unaulizia viatu. Na sasa nilikuwa nahitaji viatu, hata kama hauzagi viatu anakuambia aina gani? Unamwambia nilikuwa nataka naweza nikapata viatu vya ngozi ya Mturuki. Mturuki una mangapi? Unataka design gani? Ukimwambia nataka mabati, mabati aina gani? Chapa ipi? Yaani alikuwa anauza pochi, saizi viatu, mara mabati. Yote anawaza kuweka cha juu. Sio mbaya kuweka cha juu, lakini kuwa mwaminifu. Kwa sababu nyuma, okay, naomba usome mtumishi wa Mungu. Naweza nikamtapeli Mwakisunga kwa sababu nimekutana naye naona kolo nikapiga. Lakini nyuma ya Mwakisunga ana watu 1000 nisiowaona. So nikiharibu mahusiano yangu na huyu akanitaja vibaya, kuna watu 1000 nimepoteza kupitia mtu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi wa Mungu. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali. That is very, very important. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mafanikio makubwa kabisa yanazaliwa na hayo. Lakini pia utajiri sio dhambi. Tikisa mtu mwambie utajiri sio dhambi. Hajasikia? Mtikise kama unang'oa bega, mwambie utajiri sio dhambi. Mtikise upande wa pili, mwambie utajiri sio dhambi. Sio dhambi kuwa tajiri. Sio dhambi kuwa tajiri. Tumedanganywa kwamba unajua pesa ni ushetani, pesa ni ushetani. Tukaamini pesa ni ushetani, tukaanza kutafuta makombo ya pesa na sio pesa yenyewe. Tumeaminishwa pesa ni ushetani, pesa ni ushetani. Sikia, pesa ni chombo. Sema pesa ni chombo. Ehe. Pesa ikiwa kwenye mikono ya mtu mbaya inafanya ubaya, na ikiwa kwenye mikono ya mtu mwema inafanya mema. Pesa akiipata mshirikina anaenda kununua makafara. Pesa akiipata mtu wa Mungu anasaidia watu wengi. So pesa sio mbaya. Sema pesa sio mbaya. Sema pesa sio mbaya. Sema pesa sio mbaya. So utajiri sio dhambi. Ndio maana kwenye maandiko Ufunuo 5:12, Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 12 anasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Huyo mwana-kondoo ni Yesu, anastahili kupokea heshima na utajiri. So kama Yesu anapokea utajiri, hauwezi kuwa dhambi. Sema amina. Hebu fikiria, ungekuwa tumekaa hapa afu hamna AC, namna ungekuwa unajipepea sasa hivi. Mungu anataka ufanikiwe. Brother, Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe. Kuna watu Mungu amewapa neema, amekupa nyota ya ukoo. Maana yake wewe kuinuka, mama yako kwa mara ya kwanza atakaa nyumba ya maana. Wewe kuinuka, ndugu zako watasoma. Wewe kuinuka, familia yako itaheshimika. Wewe kuinuka, jina la baba yako litaheshimika kijijini kule. So lazima uone kwa Mungu anataka nifanikiwe, kwa maana nikifanikiwa na kuwa msaada wa wengi. Sema mimi nitakuwa msaada wa wengi. Sema mimi nitakuwa msaada wa wengi. Now, ambacho Mungu anachukia ni wewe kupenda pesa, sio kuwa na pesa. Iko tofauti ya kuwa na pesa na kupenda. Ukiwa mtu ambaye unaweza kufanywa chochote kwa ajili ya hela, hiyo ni shida. Narudia tena. Ukiwa mtu ambaye unaweza kufanywa chochote kwa ajili ya hela, hiyo ni shida. Maana yake unaweza kukanyaga dignity, heshima yako ili upate pesa, hiyo ni shida. Lazima uwe mtu ambaye unaweza kuwa na misimamo na ukaheshimu utu wako. Yes. Hauwezi mwanaume unageuzwa mwanamke ili upewe pesa. Hapana. Hapana. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Lazima ufike mahali ujue pesa ni chombo. Na kama kuna mtu anayo aliipata mahali. Na kama ameipata unaweza kuipata pia. Let me shock you. Uongo mkubwa unaoonea ulimwengu ni huu. Watu wanafikiri kwamba Shirima akiwa na hela na Shaboka akiwa na hela zimeisha. Hapana, ipo pesa ya kumtosha kila mtu. Kwanza zinaprintiwa, unafahamu zinaprintiwa? Zinaprintiwa. So wewe unaweza ukawa bilionea na mimi bilionea na huyu bilionea na yule bilionea na bado hazitaisha. Kuna pesa ya kumtosha kila mtu pamoja na wewe. Sema pamoja na mimi. Sijakusikia, sema pamoja na mimi. So amini katika kufanikiwa. Kama umezaliwa familia maskini ni makosa ya wazazi, lakini kuishi na kufia kwenye umaskini ni makosa yako mwenyewe. Narudia tena, kama umezaliwa familia maskini ni makosa ya wazazi, lakini kuishi na kufia kwenye umaskini ni kosa lako. Kuanzia leo amka, amua kutoboa. Hey, amua kutusua.
Oh, natamka kwenye madhabahu kwa jina la Yesu, amua kufanikiwa. Wanaopanda ndege wana macho kama ya kwako. Wanaomiliki malori ya mkoani, mabasi ya mkoa wana macho kama ya kwako. Na nilikuwa naangalia kuna kipindi kwenye Wasafi, kuna kijana mmoja tena huwa anakuja hapa ibadani. Huyo kijana huwa anahoji mabilionea waliofanikiwa. Akawa anamhoji bilionea mmoja yuko, nafikiri yuko Nkasi. Jamaa aliishia darasa la pili. Na kuna mwingine aliishia la saba. Alipofaulu akashindwa kwenda shule ili asomeshe wadogo zake. Leo ni bilionea. Ana mabasi ya kutosha. So shida sio elimu. Unajiamini vipi? Unamwamini Mungu au unaamini uchawi tu? Bwana asifiwe. Jambo la tatu nimalize. Number 3. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Nini kinazuia wanaume kutomaliza miradi? Niguse hapo. Kama Mungu anataka ufanikiwe, kama kila mtu anaweza kufanikiwa, nini kinazuia wanaume kutomaliza miradi? Kwa nini tunaanza na hatumalizi? Maandiko yanasema kwenye Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 8, Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa... Maana yake unachoanza lazima kiishe, haupaswi kuishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza anasema nayo nchi ilikamilika na jeshi lake lote ikamalizika. Mungu akamaliza kazi aliyoifanya. Lazima umalize chochote unaanzisha. Sema lazima nimalize chochote naanzisha. Na kuna mambo machache before nikuombee. Kuna mambo machache yanayopelekea mtu kutomaliza miradi ambayo anaanzisha. Jambo la kwanza ni kukosa malengo. Andika kukosa malengo. Why? Kwa nini tuna wanaume wengi ambao wanaanza project na haziishi? Mtu anaanza kujenga na imani kubwa, mwisho wa siku anahamia, nyumba haijaisha. Na anakaa hapo hapo. Kwa nini? Wengi wanakosa malengo. Kila ambacho unakifanya hakiwezi kwenda mbali kama hauna malengo. Na naposema malengo ni utayari wa kuacha vitu vingine vyote kukamilisha hiki cha kwanza. Lazima uwe tayari kupotezea mambo mengine ili kukamilisha hiki ambacho unafanya. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja ambaye ameanza chuo kikuu mwaka huu. Nikamwambia, unawezaje kwenda chuo na ukapata sapu? Unawezaje kwenda chuo na ukadisco? Kwa nini? Hapa umeenda kusoma. Maana yake mambo mengine yote yanakuja baada ya kusoma. Kila ratiba inakuja nyuma ya lengo kuu. Sasa kama tunajenga, tumeamua kujenga, tumemtafuta Shirima, usije ukamchosha kijana wa watu. Bwana asifiwe. Kama mpango ni kujenga, maana yake ratiba yote kwa sasa ni ujenzi. Kama natoka kazini, sehemu ya kwanza ni site, kama sio kanisani. Sio ninajenga alafu naenda baa na kunywa mshahara. Kuna jamaa mmoja nilimsikia amechukua mshahara wake, akachukua na mshahara wa mkewe, akapotea siku 4. Mwamba mmoja hivi. Mshahara wake na wa mke wake. Mwamba amepotea, mtumishi wa Mungu, siku 4. Kaja kuokotwa amezimia. So ameishia hospitali. Kwa nini? Kukosa malengo. Ukiwa na malengo, malengo yataamua uwe wapi kwa wakati gani. Bwana asifiwe. Kama una mpango wa kusafiri mataifa, hii biashara iende China, iende wapi, lazima uweke malengo. Kuna vitu vya kupunguza, kuna vitu vya kuacha, kuna mahali hupaswi kupatikana kabisa. Kuna marafiki ambao hupaswi kupokea simu zao, kwa maana ukipokea hii simu umeharibu. So usifute namba wala usiwa block, andika tu usipokee 1, usipokee 2, usipokee 3. So zikiita unaangalia tu, upokei. Bwana asifiwe. Mithali 16:1 anasema maandalio ya moyo ni ya wanadamu, bali jawabu la kinywa hutoka kwa Bwana. Jambo la pili linalopelekea wanaume kutomaliza miradi, jambo la pili, kudharau mwanzo mdogo. Asili ya wanaume ni tunaita Kiganda ubugaga, hali ya kujitutumua, kupandisha mabega. Sasa ile hali ya kujitutumua inafanya unadharau kuanza kidogo.
Unataka ukusanye hela yote ndio uanze kujenga. Unataka uwe na hela zote na michango ndio ufanye harusi. Unataka kuchangiwa. Unataka umwamba. Umwamba unakukwamisha. Yesu alikuja duniani kama Mungu 100%, lakini aliingia kwenye tumbo la mwanamke na akazaliwa kama mtoto mchanga na akavikwa mavazi ya kitoto. Alikubali kuanza kidogo. Tikisa mtu mwambie anza kidogo. Mtikise kama unangoa bega, mwambie anza kidogo. Zekaria sura ya 10 na sura ya 4 na mstari wa 10 anasema, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Mungu anaumba nchi ina ukiwa, ina utupu na giza. Mungu, lakini anachoumba kina mapungufu. Wewe ni nani usiyetaka mapungufu? Taka uanze kampuni ndio umeanza leo, una wafanyakazi 400. Bro, utacollapse. Kinachoanzia juu ni kaburi peke yake. Narudia tena. Kinachoanzia juu nini? Ndio tunaanza juu tukienda chini. Vingine vyote vinaanza chini kwenda juu. Wakati naanza kuhubiri nilikuwa najua maandiko mawili tu. Andiko la kwanza ni Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wagonjwa njoo mbele. Nimemaliza injili. Hii ya kupangilia sura cha kwanza cha pili sikuwa nayo. Nilikuwa najua andiko moja na ninaingia kwenye kukemea mapepo, kuangusha mapepo. Hata kama limetoka nitalazimisha ukemea muda uishe, ili nikimpa Pastor Mike na kuwa nimekula muda. Bwana asifiwe. Lakini leo naandika vitabu na ubiri mataifa, lugha mbalimbali, kwa sababu nilianza na mwanzo mdogo. Kubali kuanza kidogo. Unaweza ukaanza na kaduka ambako ukifanya hivi kameisha, kauchochoro. Anza na hako, lakini ndani ya kichwa chako jione bilionea. Ndani yako jione ukikompete na kina GSM na kina Bakhresa, jione ukikompete na wao, lakini anza kidogo, ila usidharau mwanzo wako. Unanielewa? Anza kidogo, ila usidharau mwanzo. Never despise yourself. Usije ukajidharau. Kosa kubwa kwenye maisha ni kujidharau. Ningekuwa najidharau nisingekuwa nakuhubiria hapa. Ningeanza kuona, sasa mimi nitaongea nini? Da, sasa au tafuteni, sisi tuandae ibada, lakini tutafute mtu aje ahubiri, alafu mimi nitawasalimia tu. Unaona huna cha kuongea. Lazima ujiamini. Mwanaume kujiamini. Hey, mwanaume kujiamini. Jiamini, jiamini. Wewe ndio baba wa familia, wewe ndio msingi, wewe ndio nguzo ya nyumba. Jiamini hata kama una kitu. Bwana asifiwe. Usidharau mwanzo wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo la tatu linalopelekea tusimalize miradi, maisha ya dhambi. Hapa sasa nisikia ndugu Shirima anapagusa sana. Maisha ya hapo sisikia watu wakijibu. Hata kama tumenasa wengi, sema tu maisha ya dhambi. Ngoja nikwambie, kama wanaume, nisamehe kwa kauli hii, kama wanaume wasingekuwa wananunua machangudoa, biashara ya uchangudoa ingeisha. Kwa hivyo changamoto kubwa ya ukahaba inasapotiwa na sisi masponsa. Kama wanaume wasingekuwa wananunua wadada poa, wasingeenda barabarani. So hakuna biashara ya uchangudoa kama hakuna wanunuzi. Huku Mbezi chini nimeona kuna supermarket kadhaa ambazo zimefungwa kwa sababu hazina biashara, zimefungwa. Sasa maisha ya dhambi yanachochea sana wanaume wengi kukwama. Maandiko yanasema kwenye Warumi sura ya 6 na mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kila dhambi kazi yake ni kuua. Sasa anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, si lazima ufe physically, si lazima utoke roho. Unaweza kufa miradi, mambo yako yanakufa, vitu vinakwama, mambo hayaendi kwa sababu ya maisha ya dhambi.
Maisha ya dhambi yanakwamisha miradi mingi ya wanaume. Hesabu 27 na mstari wa 3. Hesabu 27 na mstari wa 3 anasema baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe. Akafa katika dhambi zake mwenyewe. Dhambi inaua, brother. Mwambie jirani yako dhambi inaua. Mwambie dhambi inaua. Dhambi inaua, inakukata kabisa, unaondoka. Nimeona watu ambao walikuwa wanaishi maisha ya dhambi huku wanaigiza ndani ya nyumba ya Mungu. Nimeona wakifa. Wakati naokoka, kuna familia moja tuliokoka nao, dada mmoja na mdogo wake. Tukawa nao kanisani wale mabinti, baadaye wakaona kama kuwa kanisani kunachelewesha. Mmoja akaenda akazaa na mwandishi wa habari huku na huku, akapata ukimwi, alishakufa. Dada yake naye akakaa kanisani akaona mambo hayaendi, akaachana na ibada. Huyu dada akaingia kwenye kuuza baa. Baadaye akapata bwana dereva wa maroli ya kwenda Zambia. Akaja kupata mimba, na baada ya kupata mimba akaishiwa damu, akafa yeye na mtoto. Dhambi inaua. Mwisho wa dhambi ni mauti. Sema haitakuwa fungu langu. Sema haitakuwa fungu langu. Ulevi wa kupindukia, unapokunywa mapombe haya brother, hayajapimwa. Gongo haijapimwa. Halo? Mbona amina zinaisha hapo? Gongo haijapimwa. Pafu moja la bangi linakaa kichwani miaka 7. Pafu moja. Kafanya research, pafu miaka 7. Na unasikia raha ukiitolea puani. Hilo pafu moja miaka moja. Sasa wewe unavuta stiki 5 mwamba. Na kuna saa unatembea na maruerue tu hivi. Uelewe hata unakoelekea. Dhambi inaua, dhambi ni mbaya. Jambo la ngapi? La 4, marafiki wabaya. Hiki ni chanzo cha wanaume wengi kupotea. Bad friends. Marafiki wabaya. Marafiki ambao wanakushauri mwanamke mmoja atoshi, mwanamke mmoja mama yako mzazi huyo, wanakuharibu. Mwanaume ambaye anakuambia unajenga nini? Sisi tunakufa, ponda mali kifo chaja. Unajenga nini? Ndugu yangu, hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Hapo wataka kusema amina. Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Jambo lingine ni kukosa amani katika nyumba. Ameiongea ndugu yangu Shirima, sitaki kurudi huko. Amosi 3:3, kama hamna maelewano wala lugha moja na mwenzi wako hamtoboi. Nisikize, wangapi tuko kwenye ndoa? Umeoa? Hatuko wengi. Nisikize, kila asubuhi, kila asubuhi anasema Mathayo 6, utupa riziki, mkate wa kila siku. Malaika wa riziki huwa anashuka asubuhi. Akikuta hamna amani hatui. Jifunze hicho kuanzia leo. Mnapogombana na mwenzako, malaika wa riziki hatui. Ndio maana kuna wanaume wengi ambao mambo yamekataa kwa sababu hana amani nyumbani. Tengeneza amani ya nyumba yako. Mwanamke Mungu alivyomtengeneza ni kifaa kama magnifier. Mwanamke ni kama moto na wewe ni mbegu ya bisi. Unapoingiza kambegu kadogo inalipua, inakuwa. Ndio maana unampa mbegu anakupa mtoto. Unampa jengo anakupa nyumba ya kuishi. Unampa vifaa anakupa chakula. So ukimpa mateso, ukimuumiza, atakupa kuzimu, utaishi kwenye moto. Tengeneza amani nyumbani kwako. Mwambie tengeneza amani nyumbani kwako. Mwambie tengeneza amani nyumbani kwako. Na jambo la mwisho, kwa nini wanaume wengi tunaanza miradi na aishi? Jambo la mwisho, laana, mikosi na mabalaa. Laana, mikosi na, sema laana, unanipotezea. Sema laana, mikosi, mabalaa.
Laana, mikosi, mabalaa ndiyo chanzo kingine ambacho kinafanya wanaume wengi hatumalizi miradi. Unaanza nyumba na haumalizi, au ikiisha unakufa, ukai ndani. Laana, mikosi na mabalaa. Laana ya kwanza inaletwa na kwenda kwa waganga, kitu ambacho ufahamu, maandiko yako wazi. Unapoenda kwa waganga, maana yake unamtukana Mungu, kwa sababu hakuna mganga anayetumia nguvu ya Mungu, hayupo dunia nzima. Oh, Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hakuna hilo andiko Biblia nzima, haipo. Kila unapoenda kwa mganga unamwacha Mungu. Walawi 19 na mstari wa 31. Walawi sura ya 19 na mstari wa 31. Nipe dakika 5 nikuache. Anasema msiwaendee wenye pepo. Walawi 19 na mstari wa 31. Msiwaendee wenye pepo. 19:31 prompter. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Kazi ya waganga, ndugu yangu, kazi ya waganga ni kufanya moyo wako kuwa mgumu ili usimkubali wala usimfuate Mungu. Mganga anakuonyesha anaweza kusaidia bila Mungu. Ndio kazi yao. So anytime unaenda kwa waganga unajikosanisha na Mungu, na hii inafanya hata kama utapata mafanikio hayatakuwa ya kudumu. Tumeona matajiri waliotumia uchawi, baada ya muda wanapotea. Kuna mzee mmoja mkoa niliotoka, sitamtaja jina maana inawezekana video ikatembea, alikuwa anatumia ushirikina, na kupitia ushirikina huyu mzee aliweza kujenga nyumba kubwa kabisa. Alikuwa ana ng'ombe wa kisasa, ila huyu mzee alikuwa jambazi, majambazi wa bunduki, na alikuwa anaroga ili asikamatwe. Ni wale wachawi ambao anaweza akaingia ndani ukapiga panga ukaona umemuua, kesho mnakutana naye barabarani. Mwamba alikuwa level nyingine. Mnapiga risasi unaona damu, kesho mnakutana naye anaishi, hana hata tundu. Alikuwa anafanya nini sijui. Na ni kama alifanikiwa akajenga nyumba mbili na alizaa watoto kama 8. Tunapoongea sasa hivi watoto wamebaki watatu. Hakuna nyumba, wameuza zote. Hakuna ng'ombe, hakuna chochote. Na vijana wake hata waliobaki hakuna aliyesoma hata mmoja. Kwa sababu kazi ya uchawi huwa hauishi. Kwenda kwa mganga ni kupiga magoti kwa shetani, na shetani hajawahi kuwa mwema. Narudia tena, shetani hajawahi kuwa mwema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi ya waganga ni kugeuza moyo wako. Sehemu nyingine ya laana ni kunyanyasa mke na watoto wako. Hii imekuwa common kwa wanaume wa leo. Kuna mwanaume anapiga kamama, anakagonga. Sasa kana mwanamke mwenyewe ni laini. We una mikono migumu, unawasha makofi na bodabo, unapiga vifuti. Hey, hii laana kabisa. Machozi ya mwanamke hayaanguki kwenye leso, yanaenda kwenye madhabahu. Naongea na watu bali. Naongea na watu bali. Hiyo misemo ya kishenzi, mwanamke usipompiga akuheshimu. Hamna, ukimpiga anakuchukia kabisa. Anaweza akawa haongei, lakini ndani yake haupo tena. Nafahamu wa mama ambao wanaomba waume zao wafe. Hawana bora uende abaki na watoto, kwa sababu ya namna unampa mateso. Mungu akuepushe na hiyo laana. Mungu akuepushe na hiyo laana. Kunyanyasa mke na watoto, kutotunza wazazi wako. Wangapi wazazi wako wako hai? Baba au mama yuko hai? Karibuni wote. Brother, tunza wazazi wako. Baba yako hata kama ana hela, mwekee mfumo. Kama unafanya kazi, mwekee fungu lake. Mama yako mpe fungu lake. Awe ana pesa anakula kutoka kwako. Hata kama bado ana mali, mtunze mzazi wako. Haumtunzi kwa sababu anataka, ni wajibu wako. Ukifanya research utagundua kuna mnyama anaitwa Mbweha. Mbweha ni aina ya mnyama ambaye ana mfumo wa ajabu kuliko wanyama wengine wote. Fanya research utakuja kufahamu. Mbweha kawaida yake, kwanza wale wazee wanapozeeka, vijana wanawaweka nyuma. Sawa sawa sawa. Manake wale wazee wanawaweka nyuma. Kwa hiyo nyuma kunakuwa na ulinzi na mbele kuna ulinzi wa vijana. Hawa wazee hawaendi kuwinda, vijana wanawinda na kuwalisha. Mbweha ni mnyama ambaye anaishi na mwanamke mmoja mpaka anakufa. Mbweha, nenda akafanya research. Mbweha hazai ovyo ovyo. Mbweha hapandi dada yake. Mbweha sio kama mbwa. Mbwa anaweza akazaliwa na mama yake afa akampanda akamzalisha. Mbweha yuko tofauti na wanyama wengine. Na mbweha anaheshimu mzazi, habwekei mzazi wake. Sasa wewe ni nani uzidiwe na mbweha? Unafokea mamako. Unaniambia nini? Wewe baba mdashi ushazeeka bwana, wewe uelewi maisha. Hey, alikunyonyesha huyu. Laana. Laana nyingine kubwa kabisa, zinaa. Hapo nasikia ukimya. Wapendwa, kama kuna mahali pamechinja hatima ni pale chini pale. Hai, pamechinja hatima. Watu wakuu wameangushwa na mapaja ya wamama. Vijana wa boda, usiku umetoka, wale wanaokesha, unatoka mkesha, unambeba changudoa, unamfikisha, anakwambia sina hela, piga kimoja. Na unapinda. Sina hela. Kumbuka huyu dada ametembea na wanaume zaidi ya 10 usiku kucha. Anapofanya ngono, anapo release, anaachia damu yake, anaachia sehemu ya uhai wake ndani ya huyu mama. Maana yake unapomwingia unachukua nafsi za wale watu 10 aliotembea nao, hauwezi kuwa timamu. Unabeba mikosi kupitia ngono. Unasahau, unashangaa unaenda na bodaboda, afu unasikia tu uliwahi lori. Unasikia tu. Unasikia tu. Unashangaa mzee umechangulia kwa mbele, umeingia chini. Au umeanguka umeburuza sura yote, pua imeisha. Kutana huyu nani tena? Ah, mimi ni Sudi wa Sudi. Nini kimetokea? Laana ya zinaa inafanya, zinaa inaleta mikosi. Mzee wangu akaniambiaga, mwanangu, ogopa haya mambo ya wamama, yana mikosi. Unashika vitu haviendi. Unapolala na mtu unaunganishwa na damu yake, unakuwa sehemu yake. Na kama ukoo anaotokea wafanikiwi, unaanza kutofanikiwa na wewe. Wanaume tupo. Ni kweli pale mahali ni patamu, siwezi kuongopa. Ni patamu. Mtu hawezi kukataa. Si ndio jameni? Si tuseme kweli. Lakini sumu imekaa mahali patamu. Nyoka hata akiwa na rangi nzuri hakosi sumu. So kama unataka kukata maisha yako haraka, endekeza zinaa. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa na kuwa na amani akiwa mzinifu. Zinaa inafanya unapata watoto ambao hukupanga. Kila mahali una mtoto. Sasa inafika siku wamekuwa wakubwa, unataka kuozesha. Ukisimama kwenye send off, mama mwingine. Unakuja kuozesha mwaka unaofuatia, mama mwingine. Kila wakisema mama mzaa chema anainuka mwingine. Sasa wanashangaa, kwani huyu baba wewe ulikuwa ni kazi yako ni kufia, wewe sio dume la mbegu. Hebu sema mimi sio ng'ombe. Huko kuachia mbegu, hapana. Laana kubwa ni zinaa, na imetesa wanaume. Leo Mungu akufungue. Nasikia amina ya chini kabisa. Leo Mungu akufungue. Nisikize. Namaliza na hii. Unaweza ukatumia condom, lakini condom haizuii roho. Condom inazuia mimba, haizuii mabadilishano ya nafsi. Sasa haya yote huwezi ukajiponya bila msaada wa Mungu. Naongea na watu mahali. Kuna mtu ananielewa? Huwezi ukasimama sawa sawa bila msaada wa Mungu. Unahitaji Mungu akusaidie. Na siku hizi amekwambia Shirima wanaroga. Unaingia ndani kwa mdada, chumba kizuri kabisa, anakwambia ingia na viatu. Unaona dada ana heshima, kumbe viatu vina mchanga umekanyaga.
So ukimaliza unaenda kulala juu ya kitanda, hujui kama chini umesukwa, chini kumewekwa, kuna mahirizi pale, unalala mzee baba. Eh? Unafanyiwa mambo yote, unamasajiwa baba, unamasajiwa body to body. Mchezo ni unamasajiwa wewe. Tulia, kichwa kinatulia kabisa. Kiondoka pale, ile kondomu uliyotumia inachukuliwa ile. Ule mchanga uliokanyaga unafagiliwa, unaenda kutengenezwa. Kila ukao unasikia tu Ashura, Ashura, Ashura. Oya, umekula? Unajiona kidume, umekula? Na kutumia 50,000. Angalia kwenye namba. Tigo, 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 Tigo. Nimetuma Tigo, Tigo. Kumbe umeshikwa. Umeshikwa. Brother, wanachukuaga mayai, wanaandika jina lako. Yai inachukuliwa, inaandikwa jina lako. Afu unaanza kuitwa kwa jina lako na la mama yako. Huseini mtoto wa Mwanahamisi. Huseini mtoto wa Mwanahamisi. Popote utapomuona Ashura lazima umpende, lazima umsikilize, anachotaka umpe, mdharau mkeo, muone takataka. Afu yai linachomwa, linaibuka pa, likiibuka pa, unasikia Ashura, Ashura, Ashura. Wewe uko wapi? Njoo chapu, chukua boda, chukua boda, chukua boda. Umepigwa, umepigwa. Leo Mungu akukomboe kwa jina la Yesu. Kuna watu majina yenu yameandikwa na kutundiwa kwenye miti mikubwa makaburini. So mti unavyopepea, pakipiga upepo unasikia tu kumtafuta huyu dada. Kila ambacho anataka unampa. Ndio maana kuna mchepuko wana ujasiri. Kwambia huwezi kuniacha mimi. Mpaka unasema, udada ujasiri anatoa wapi? Mtu anakuja anakuambia lazima utatembea na mimi. Uko hey. Kwa nini? Kitu anajua kuna siri anayo. Brother, kama hauna Mungu utapotea. Nakumbuka uchawi unazidiana. So kama unaamini uganga, waganga wanazidiana. Ukienda Tanga mtu anaenda Zanzibar. Ukienda Zanzibar anaenda Mafia. Anaenda Pemba. Ukienda Pemba anaenda Togo. Togo kuna miamba wanapiga ardhi inafunguka. Dadeki. Kiboko ya uchawi ni Yesu Kristo peke yake. Msaada ni Yesu Kristo peke yake. So ibada ya leo sitaki uhukumiwe. Nataka umkimbilie Mungu. Only God can help you to be sane. Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Sikia, ukiwa na Mungu, namaliza na hiki. Ukiwa na Mungu, kuna hali unasikia ndani, unaweza ukawa huna majibu, ila unamwangalia mtu afu unasikia ndani kukosa amani. Hata kama hajasema neno, unasikia tu. Mimi nakumbuka nimewahi kuingia kwenye polisi sehemu fulani, nilikuwa nataka, nimeambiwa nilikuwa nimepoteza lesson, nimeambiwa nikachukue copy. Nikachukue copy, nikatoe copy, nikachukue karatasi. Polisi wanajuaga kuna sehemu wanakuambia kuna karatasi unaenda kuchukua, unalipia, sijui sa biashara ya nani, ili uje kuandikiwa. So nimeenda, nimeingia dukani, dada akaniona, akanuna. Sijafanya chochote, kanuna. Nikamwambia nahitaji karatasi, akaambia zimeisha. Na mtu ametoka na karatasi na ninaziona sasa zimeisha. Nikamwambia si uniprintie zingine, umeme hamna na feni inawaka. Kwa nini? Kuna vitu anafanya, nguvu zinashindana. Aliponiona kuna kitu kakataa. Sasa kuna mtu unamtazama, kama una Mungu unasikia huna amani. Unashangaa dada anataka akupikie, anakupenda penda hivi, unakosa raha. Kumbe kuna kitu anafanya. Mungu anakufunua macho kuona no, huyu sio mtu mzuri. Na hata ndoto unaota ndoto unahisi mtu anakunyonga, Mungu anakuonyesha. Sasa kama hauna Mungu, hii dunia unaangamia. Kuna watu mnatembea lakini mmechukuliwa nafsi, ukawekwa kwenye chupa, umefungiwa sehemu. Uendi hata upate nini, mpaka umpe ndio unasikia amani. Leo Mungu akufungue. Leo Mungu akufungue. Leo Mungu akufungue. Simama kwa miguu yako.